Anakutana na Tula. Anakutana na Tula, ni mwanamke ambaye yuko vibrant. Akimwangalia anagundua, huyu dada anafaa kwenye hii huduma yangu. Huyu dada anafaa kwenye maisha yangu. Ila angemkuta na kamdomo, angemkuta na umbea, angemkuta apendezi, angemkuta aeleweki. Akimwangalia hivi anasema mm-mm. Mara zote hata mke wangu mimi nilikuwa namjua, sio kama nilikuwa simjui. Naamini kabisa Mungu pia alikuwa anamsubiria akue na mimi nikue. Unanielewa? Umenielewa ninachoongea? Mungu alikuwa anasubiria mimi nikue na yeye afanye. Kwa hiyo huko Mungu alikuwa anamtengeneza, anamfundisha kutengeneza nywele, anamfundisha maana alikuwa anapiga nywele yake moja hivi panki kama denge. Unanielewa? So Mungu alikuwa anamsubiria kwamba mpendwa, huyu mwanaume atataka. Unanielewa ninachoongea? So Mungu anamtengeneza, kuna vitu ana prune. Na pruning anayoifanya ni kwa ajili ya kufiti kwa huyu. So kuna aina ya watu hautawafaa. Yaani kwa tabia ulizonazo na mwenendo ulionao, kuna aina ya mume wewe hufai kumpata. Yule jamaa anayeomba sana, inawezekana, na nikwambia hao wanaume wanaoombaga sana ni wazuri sana. I'm telling you the truth. Kwa sababu wameteketea kwa Bwana. Wangapi wananielewa? Hata inuka kukunyoshea mdomo wako, wewe mpumbavu, mjinga wewe, kichwa chako kikubwa chione. Ndio maana mama yako yuko hivi. He will never, never. Ni mtu aliyeteketea kwa Bwana. Kutana na mwanaume mmoja ambaye bado ni kuni mbichi, linafuka moshi. Ukizingua mara bao moja mpaka umezinduka, unagundua kwamba nilikuwa nipo katikati ya kuzimu na mbinguni. Unanielewa ninachoongea? What I'm trying to say, Mungu atasubiria amchonge huyu kwanza, aanze kukua. Kuna vitu ataprune, tabia hii ana prune, tabia hii ana prune. Siku Pastor Eliudi anamgeukia Tula, we Eliudi anasema wow, Tula, sikiliza. Amen. Anasema wow, Tula, ulikuwepo siku zote, ulikuwa wapi? Mimi mbona nilikuwa nakuona unakuja kanisani, mbona sikuwahi kukuona? Mungu alikuficha wewe. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa amemchukua, anamtengeneza akue kwanza ili afae. Akienda kwenye ile eneo anakuta mbona anafanya vizuri, kwenye maombi anisumbui, kwenye kumpenda Mungu anisumbui, kutunza watoto anisumbui, hagombani na ndugu zangu. Kuna mwanamke ukioa anagombana kuanzia na baba mkwe, mama mkwe, mawifi, mashemeji, ndugu wote kwenye ukoo, na anasema sitaki nimuone mtu anakuja hapa nyumbani. Kuna wanawake ni makomando, maninja, ila ukiwaona sura ni nzuri, ila kwa sababu wana tabia za mwilini hawafai kuwa wake. Ni kweli wazuri, kweli wana shape. Nilikwambia, niongea na mabinti, nikaambia kuwa na shape nzuri na umbo zuri, sura nzuri ni marupurupu. Umenielewa ninachoongea? Kitu halisi tabia. Kuna mwanamke anaweza kawa ni mzuri, lakini makucha yako humu, hajui kupika. Mwanaume unapiga tu moyo toka asubuhi, asema nawe mwanaume, si hapo kuna mgawa, nenda kanywe chai. Wangapi wananielewa? Mungu anadili kwanza na tabia, anamsaidia akue kwanza. Na yeye Eliudi pia na yeye anakuwa. Sio kwamba anapokuwa huyu huyu amesimama. Anamtengeneza awe na akili ya kutulia nyumbani. Anamfundisha kwamba uwe una uwezo wa kuhudumia nyumba, toaga pesa Eliudi. Maana watumishi bwana wanalinda matumizi. Toaga pesa, ujue kutoa. Na nikwambie ukweli, ukikutana na lijamaa ambalo linamtoleaga Mungu kanisani, likija kukwambia bwana nataka nikuoe, usikatae. Kubali siku hiyo hiyo. Au kama ukichelewa sana, unaambia nakupa jibu asubuhi saa 12. Unatuma jibu. Baada ya commanding your day, unasema Bwana amenicommand. Ni command my day. Kuna watu ukijidai unachelewa chelewa, Mtumishi anasema labda mimi sieleweki. Bana dada, basi nimailishe. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Muwe rohoni. Watu wakija wa rohoni msisubirie. Sio kwamba ni sifa kujidai kwamba ni kiroho. Naomba unipe muda. Labda huo muda nikusema tu mtumishi, naomba kwanza nikaongee na baba. Amina. Imeisha. Amen. Sema amen kama umenielewa. Eliudi, Mungu akupe mke mzuri. Ubariki. Hajaoa wala hana mchumba. Ubarikiwe. Binti yangu soma shule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. So kuna vitu Mungu atasubiria kwanza ufanye nini? Ukue. Kuna biashara kubwa Mungu atasubiria kwanza nini? Na biashara yako itakuwa chini ya walimu. Kama hivi unavyofundishwa, kuna tabia zinaondoka wakati nakufundisha. Ndio sisi ni walimu, Mungu anakuweka chini ya walimu ili utengenezwe. Kuna tabia inaondoka, kuna maisha unaanza kuishi, kuna namna unaanza kuongea. Kuna watu wanajua kujibu wakaka vibaya. Akimwita tu kaka fulani anataka msalimie, acha kunisumbua bwana, na haraka zangu. Sio kiroho kuwajibu wakaka vibaya. Mungu atasubiri akutibu hayo matatizo ulionayo ili akupe mume mzuri wa adabu. Akutengeneze kwanza uwe ni mwanamke wa adabu. Kuna watu wengine inawezekana kabisa ulikosa mume kwa sababu ya majibujibu yako na jibujibu fyatu. Mungu anakusubiria kwanza siku hiyo umeshakuwa na hekima miaka kama 39 hivi. Kila mtu anasema jamaa, wewe ndio unakuwa mwalimu, jifunze kujali watu. Jifunze kuheshimu watu. Sasa wakati ule kuna jamaa mmoja huku tayari alishachoka naye na maisha. Ana miaka kama 50 hivi. Anakuja anasema, mtumishi, nimeona. Ndio umeona zile ndoa za utu uzima kidogo pale. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? So ni kiroho kujibu akina kaka vizuri. Mtumishi, Mungu akubariki. Hongera kwa huduma kubwa. Sasa mimi naona wakati huu sijisikii. Ya, unaweza ukanisubiri au ukatafuta mtu mwingine. Ukiona kama ni Bwana amesema na wewe, okay. Ukangojea ageuke, ila mimi wakati huu siko tayari. Unaweza ukatafuta mwingine, na ninakuombea Mungu akufanikishe. Kama ambavyo alimfanikisha mtumishi wake Yakobo kupata mawindo haraka. Si unakumbuka Isaka akamwambia, akamuuliza Yakobo, naona mbona umerudi upesi hivi mwanangu? Akasema, Bwana Mungu wako amenifanikisha kwa upesi. Umeelewa ninachoongea? Uwe na nini? Uwe na akili. Muwe na nini? Jifunze kujibu vizuri, jifunze kuongea vizuri. Umenisikia mtumishi wa Mungu? Hii sura sio kama ya azi yako. Unasikia mtumishi? Usiseme hii sura unaiona, umeniona mimi ni size yako, umeniona mimi size yako. Tusitishiane bwana, nenda kakue kiroho. By the way, wanaume sisi hatuhitaji kuwa na sura nzuri ili kuwa sisi tunakuwa na hela tu. Si ndio bana? Ndio makubaliano yetu. Tuwe na nini? Tuwe na hela. Yaani tukishapata mahela hela haya, sisi tunachagua tu. Amnaga mwanaume mbaya. Mwanaume mbaya pochi tu. Ni pochi tu. Unajua pochi iko vibaya, ila mwanaume yoyote. Okay, mimi namwambia kijana wangu mmoja hapa ni mzuri, ni black. Sasa yule black nikiwa na Ashuma angekuwa amekosa hela. Amekosa nguo ya kuvaa, angekosa kidevu kizuri. We, Mungu anarehemu tu watu wake, maelfu maelfu awapenda na kuzishika amri zake. Hallelujah. Grow spiritually. Kuwa kiroho. Ukisha kuwa kiroho, what will happen? Kuna vitu vitakuja kwenye maisha yako. Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 11. Yeah. Ni Wakorinto wa kwanza sura, turudi pale pale sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Yes, turudi pale. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Yes. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Tusome wote kwa pamoja, 1 2 3. Nilipokuwa Aha. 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 Nimeyabatilisha mambo ya nini? Sema mambo ya kitoto. Kuna maeneo matatu ambayo Mungu atakuwa na kubadilisha anapotaka kukuestablish kwenye maturity. Unapokuwa anapotaka kuestablish kwenye maturity, kuna maeneo mangapi? Matatu. Eneo la kwanza analiweka wazi hapa. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema. Mungu atachange usemi wako. Namna unavyoongea. Kuna watu hautakutana nao kwenye maisha mpaka umejifunza namna ya kuongea. Kuna watu hutakaa nao meza moja mpaka umejifunza how to speak. Umejifunza kumuita mtu anayestahili kuitwa baba baba, anayestahili kuitwa kaka kaka, anayestahili kuitwa mheshimiwa mheshimiwa. Umenielewa? Daniel alijifunza hizi protocol. Umenielewa? Daniel alipokuwa anaingia kwa mfalme alikuwa hamuiti vyovyote. Alikuwa anamuitaje? Umeona anavyoongea? Mfalme uishi ni? Sasa anaishi milele ni Mungu peke yake. Hutafaa kukaa kwenye ufalme wewe. Ukijifunza kwamba wewe unataka kukaa kwenye siasa, jifunze kumuita Mheshimiwa Mama Samia, rais wangu Suluhu Hassan. Amen. Wewe ni rais mkubwa sana nchi hii. Hakuna rais kama wewe. Na ni haki yake. Hakuna rais kama Mama Samia Suluhu Hassan. Anaupiga mwingi. Kuna katoto kamoja kaliongea speech moja. Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Wapinzani hawatuwezi. Jamani, sipigi kampeni. Ninakuelekeza namna ya kuongea. Kama una mpango wa kukaa na serikali, jifunze lugha ya kuongea na wakuu. Sio mimi ni unajua mkuu ni Mungu peke yake, mkuu ni Mungu peke yake. Mfalme mtukufu. Hayo ndo majina yao. Na wanastahili. Na maandiko yanasema wazi, anayestahili heshima apewe nini? Ukienda kwa bosi wako mwite boss. Boss, niko hapa. Kuna namna ambavyo una behave kwa bosi wako inakuonesha kabisa you deserve certain position. Hata kanisani hichi kitu wamejifunza Wakatoliki tu ndio wanafanya vizuri. Mambo ya protocol wa Pentecost hawajui, wanaojua ni Wakatoliki. Wa Pentecost madhabahuni wanapita tu mtu yeyote unamkuta tu. Mchungaji amemwita mchungaji. Mchungaji. Ndio pastor, niambie. Nimesikia umeniita. Wako anaongea anafanya hivi. Au afu mchungaji wake amekaa kwenye kiti anamwangalia. Umenielewa? Ukienda kwa mkuu wako, yes sir. No matter how tall you are. Israeli kwa njoo. Nikuoneshe kitu kimoja. Kuna namna, kuna protocol lazima ujifunze. Amen. Nazungumzia usemi lakini kuna kitu ndani kuonesha. Huyu ni bwana mdogo wangu. Ni mdogo wangu watatu kunifuata by the way. Nilitoa. So anapoongea na mimi ni marufuku kuongea hivi. Anapoongea na mimi anafanyaje? Lazima aongee hivi. Lazima niwe very comfortable. Hii ni yani sio ombi. Yani mimi sio tena. Jerome njoo. Namshukuru Mungu amenipa vijana ambao ni giants. Amen. Si unamwona Jerome hivi? Anapoongea na mimi lazima afanye hivi. These are some protocols ambazo zinakufanya uwe na nafasi kwa watu wakuu. Yaani hata hizi unatakiwa uishi hivi hata ukienda ofisini na bosi wako. Bosi wako anapoongea ajue kabisa my boy anajua heshima. Sio bosi wako ni mfupi, ni mfupi bosi huyo. Sasa kitambi kiko hapa. Sasa mwanangu kuna kazi ile. Unashuka. Akiwa mrefu zaidi anashuka.
Umenielewa? Sasa kama hao watakuwa wanafanya kazi ofisini, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja kwa uchache. Wote wako kwenye ofisi moja. Huyu kila nikiongea naye anashuka. Kila nikimuita kuongea naye anashuka. Huyu akiwa anaongea naye wewe, napata shida. Nitakachokifanya, nitatengeneza mahusiano mazuri na huyu, kwa sababu nakuwa comfortable kila wakati ninapofanya naye kazi. In the office, unakaa ofisini, bosi wako atajisikia vizuri kufanya kazi na wewe kwa sababu ya namna unavyo behave. Sio kwa sababu wewe ni mzuri wa sura. Ukienda pale, ila bosi sijui hata mafuta yako haya hata hakukubali. Uko mbaya. Unajua hata kama kuna utani mwingine usimfanyie bosi. Hata akiwa na chunusi ni mbaya, imeharibu shape ya uso wake. Mwambie bosi, umependeza. Kuna mafuta moja hivi huwa yanasaidia kuondoa hii chunusi. Ukiondoka hii, yani bosi skin yako ni zile skin black. Wanasema ni black beauty au ni wale my handsome black wale. Bosi anacheka. Anasema acha utani. Anavyocheka vile unaingia moyoni mwake. Wangapi wananielewa ninachoongea? We na urefu wako haupati marupurupu. Chukua hela ikanywe supu, anampa hela. Wewe, alafu wewe huna adabu wewe. Unajua siku zote watu ambao ni warefu uwaga wanakuwaga wakali wakikutana na watu warefu zaidi. Wanakuwaga wakali kwa sababu gani? Kwa sababu wanahisi kama sasa mimi kweli nina hela ila niko inferior kwa sababu ya nini? So namna pekee ambayo unaweza ukaiachilia heshima yako ni wewe kwa kufanya nini? Na kushuka hivi sio kuabudu. Kuna watu walokole wameokoka, anasujudu, anapiga magoti, amna. Eti mama amekaa hapa, unakuja unamtemea mpaka mate. Unasemaje mama? Shuka mama, unasemaje? Ikiwezekana tulia tu magotini, ongea. Wangapi ananielewa ninachoongea? Haupungukiwi kiroho. Umenielewa? Sometimes usimdandie mwenye mabega. Unasemaje mama? Unasemaje? Unasemaje eti? Wewe ndio unatakiwa kuweka kutega nini? Hivi ndivyo ambavyo tunaongea na watu wakuu. Leo nimefundisha, I don't know, kuna mtu mmoja ataenda kuwa mtu mkuu hapa katika jina la Yesu. Yes. Utapata favor kwa watu wakubwa katika jina la Yesu. Na kwa sababu ya utumishi utakao kuwa nao kwa hao watu wakubwa, Mungu atakuestablish in the name of Jesus. Mungu atakuestablish in the name of Jesus. Mungu awabariki. Na ndio maana unaweza kukuta walokole wengi wanafukuzwaga ofisini kwa sababu wana kiburi. We, unaidai kama unakuwa unanyenyekea, unanyenyekea. Kuna vitu sio kunyenyekea, kuna vitu unatafuta kuwa established. Yule ambaye unamuinamia, unafanya hivi, ndio yule unakuta ni kiongozi mkubwa, ndio yule ambaye atakutambulisha somewhere. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na hivi ndio vyakula ambavyo neno la Mungu linataka uvijue. Angalia, anasema nalisema lugha yako. Moja ya kitu ambacho Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wanajifunza kwenye Daniel sura ya kwanza ilikuwa ni usemi wa lugha ya Babeli. The way they have to talk. Umenielewa? Namna unavyotakiwa kuongea. Kwa hiyo kuna lugha Mungu atasubiri uwe matured kwenye hiyo. Hauwezi ukawa mtawala kwenye nchi ya Babeli kama hujui lugha ya watu wa Babeli. So jifunze kwanza. Baada ya kujifunza, then Mungu anakuamini kwenye level nyingine. Umenielewa ninachoongea? Nataka kuwa mfanyabiashara, jifunze lugha ya biashara. Walokole wengi wanaomba hawajifunzi. Biashara inahitaji ufanye nini? Ujifunze. Malezi yanahitaji ufanye nini? Ujifunze. Kwa hiyo hauwezi ukawa established kwenye marriage kwa maombi. Na ndio maana wana maombi wengi wanaferi kwenye ndoa. Kwa sababu ndoa haiendeshwi tu na maombi, inaendeshwa na wisdom. Maandiko yanasema nyumba husimama kwa nini? Kwa ufahamu na kwa maarifa, hujazwa vitu vyote vya thamani. So ukitaka nyumba iwe na uzuri wa kila namna, iwe na vitu vya thamani, hekima kwanza. Wewe unaenda kwenye ndoa yako pepepe, mdomo tu mbele, yani wewe, yani wewe. Usiongee na mume wako anyhow. Usemi.
Usiongee na bosi wako anyhow. Usiongee na wateja anyhow. Kuna wateja ukienda dukani anasimama hivi. Dada, hii gauni shilingi ngapi? Kwani wewe hujaiona bei imeandikwa hapo? Angalia vizuri bwana. Umenielewa? Oh, hujaiona bei. Hii hapa ni 15,000. Mteja anajisikia vizuri. Yaani mteja anaona ameliruka duka hapa, amekuja kwako. Maneno yako yanakuharibia. Wangapi ananielewa ninachoongea? So Mungu atakusubiri ukue kwenye lugha, the way you talk. Danieli alikaa miaka 3 Babeli akisoma ili aweze kujua lugha ya watu wa nini, usemi wa watu wa nini. So maturity ambayo unahitaji kuwa nayo ya kwanza ni maturity ya lugha. Kitu ambacho Mungu alikiharibu cha kwanza ilikuwaga ni lugha. Watu hawakupatana kwa sababu ya nini? Ya lugha. Na ndio maana Mungu akitaka aweke coordination ya mambo hata kwenye kanisa, kanisa liwe na unity, anawapatanisha kwenye lugha. Akitaka kuunganisha na mume sahihi na mke sahihi, anakupatanisha kwenye lugha. Ukiona unagongana na mwanaume au mwanamke kwenye lugha, mdomoni, yani anatumia maneno magumu magumu magumu, unasema navumilia, nampenda kwa sababu ana hela. Nikwambie, ukiingia kwenye ndoa, ndoa bwana ni kitu cha ajabu sana. Ukiingia mle kwenye ndoa, vitu vyovyote vilivyokuwa vidogo vidogo ndio vinakuwa vikubwa. Yaani kama alikuwa anakutukana, atakutukana mara 10. Kama alikuwa anapiga, atakuongezea na vifuti. Kama alikuwa ni mchoyo hakupi pesa, yaani akiweka 5,000 atakuwa anasema niandikie 5,000 hiyo na budget. Na kwa nini haijabaki? Na kwa nini umepika maharage wakati nilikupa 5,000? Wangapi ananielewa? Ukimwona mwanaume mchoyo tokea kwenye mahusiano, uwe na akili kwamba huyu sio mume. Huyu jamaa atatunza watoto wangu kweli? Kama tu 10,000 hii tunapigana kelele hivi. Si nilikupa juzi 10,000 wewe? Yaani alikupa wiki iliyopita 10,000. Alikupa tu. Sasa naye mwanamke unapenda hela. Sasa nipende nini jamani? Cha kwanza kumpenda ni Yesu. Cha pili kupenda ni pesa. Kwa sababu kama hujaolewa, cha pili kupenda ni pesa. Penda pesa. Tafuta pesa, uwe na pesa. Umenielewa? So mwanaume akisema unapenda pesa, mwambie ndio napenda pesa. Pesa ni jawabu la mambo yote. Na ni kiroho. Wanaume sema amen. Kumpa mke wako pesa ni kumpa majawabu. Kumpa mke wako pesa ni kumpa nini? Usiwe mchoyo wa majawabu kwa mke wako. Sema amen kama unanielewa. Usiwe mchoyo wa maokoto kwa mke wako. Ukipata maokoto, make sure unampa maokoto ya kutosha. Mke wangu unastahili kupata maokoto. Maokoto. Ukiona mwanamke mzuri yoyote anakuja kanisani hapo, yanayomtengeneza ni maokoto. Nywele ni pesa, wanja ni pesa, gauni ni pesa, viatu vya kuinuka ni pesa. Ukiona mkanda mkali ni pesa, ukiona perfume ananukia vizuri ni pesa, ukiona kikwapa hana pesa. Maokoto yanajibu maswali mengi sana ya maisha. Kwa hiyo usianze kusema yule mwanamke anapenda pesa. Wote tunataka pesa. Sema amen. Usemi. Na utaanza kumjua mwanaume huyu ni mchoyo kwenye usemi. Kuwa kiroho. Ukishakuwa kiroho utajua namna ya kuongea. One day my brother akawa ananifundisha namna ya kujibu kama huna pesa. My brother, I love him, Pastor Charles. Akawa ananiambia ukiwa unajibu unasema hebu nisaidie 10,000. Unaambia yani nina hela nyingi sana. Nikikwambia nina hela nyingi sana, ondokaga kimya kimya, useme amen. Zikiwepo hata uhitaji kupiga kelele nyingi, unatoa. Amen. Wangapi wakiwa na pesa wanatoa pasipo kuombwa? Mungu awabariki. Amen. Jambo la kwanza, usemi. Sema usemi. Anasema nalisema kama mtoto mchanga. Mchanga anaongeaga mambo yasiyoeleweka.
Ukiona uelewani na mume wako na mpenzi wako, wenyewe ni wachanga. Umeelewa ndoa changa sasa? Ndoa changa ni ndoa zote ambazo watu waliokaa kwenye ndoa hawaelewani. Kwa hiyo watu wanaweza wakakaa miaka 10 kwenye ndoa kama hawaelewani wanachoongea kwenye ndoa. Hiyo ni ndoa ya watoto wachanga. Unafanya biashara na mtu hamuelewani, hiyo ni biashara ya watoto. Acha kufanya biashara na watoto wachanga. Acha kukaa mambo ya kusema naingia kwenye ndoa na watoto wachanga. Eti kila siku mnagombana. Yaani tunabishanaga. Yaani unajua mwanaume mzuri ni yule ambaye mnaweza mkabishana, mkabishana, lakini mkafika mwisho amgombani. Si ndo wanavyotufundisha huko ndoa zile walimu wa inspiration wa ndoa wale. Yeye tu alibishana na mchumba wake siku moja wakavunja na wakaweka mitandaoni, tumeshaachana, msituone hivi tuko single. Ila wakiwakuta kwenye inspiration wanawaambia, yani ndoa mnabishana, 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 mkishabishana lakini mnaambia si ni marafiki. Nikwambie ukweli, mkiwa kwenye ndoa mkibishana, kuna mmoja lazima alie. Lazima alie. Lazima mwanaume aseme wewe mwanamke una kiburi, mpumbavu wewe. I'm telling you. Kwa usiingie kwenye ndoa na watu wachanga. Wangapi wamenielewa ninachoongea? That is the first. Usemi. Usemi wachanga. Namba 2 anasema nini? Nalifikiri kama mtoto mchanga. Nalifahamu kama mtoto mchanga. Nadhani kufundisha kitu kimoja. Unaweza ukakaa na mtu na ukagundua kila unachoongea naye anabadilisha maana. Umenielewa? Umekutana na mtu ambaye yani unaongea hivi, yeye anaelewa hivi. Umenielewa? Unaongea A, yeye anasema a a, sijaelewa, mimi nimeelewa ni B. Ukiingia kwenye ndoa hivi kwa nini ndoa? Ukiwa unafanya biashara na mtu na mtu unayefanya naye biashara unamwelekeza vitu, ampatani, amfiki mwisho. Yaani unamwambia hivi anaelewa hivi. Unamwambia hivi anasema mimi sikuelewa hivyo. Mimi nilielewa hivi. Usifanye naye biashara. Ujue unafanya biashara na mtu mwenye akili ya kitoto ni mchanga. Na ndio maana moja ya eneo ambalo unahitaji kumuomba Mungu ukue ni uwezo wa kufahamu vitu. Moja ya kitu ambacho nawaambiaga humu ndani, sinaga mambo ya kusema mimi nina akili nzito. Ukionaga mtu anasema mimi nina akili nzito, maana yake ana tatizo la kiufahamu. Tunavumiliana. Huyu ana akili nyepesi, mimi na akili nzito. Huyu ana, lakini mimi naelewa taratibu, mimi najua mpaka nisome masaa 3 hivi ndo naanzaga kuelewa. Kichwa kinapata moto, kinapata moto, kinapata moto. Umewahi kuona wale watu wanakesha, wanasoma, wanakesha? Tulikuwa tunaita wa nini wale? Masongolisti. So wale masongolisti anasema yeye kichwa baada ya kusoma masaa mangapi ndio kinakuwa kinapata moto, anaanza kuelewa. Sema Baba, katika jina la Yesu, akili yangu itaelewa kwa wepesi, itajua mambo kwa wepesi katika jina la Yesu aliye hai. Sio sifa kukaa muda mrefu unasoma. I thank God for the grace. Mimi nikiona kitu mara moja naelewa. Ninaweza kuelewa kitu kwa kukitazama kwa macho nikaelewa vitu. Naweza nikaelewa kitu nikisoma mara moja hivi pap. Even a document nikisoma 1 minute I understand. Moja ya kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu, naomba Mungu anisaidie ni kuelewa haraka. Yaani hata kama mke wangu anaongea mimi naelewa haraka. Umenielewa? Naelewa nini? Unajua ukiwa unaelewa haraka na yenyewe ni tatizo kwa sehemu. Uwe taratibu unapokaa na mtu ambaye na yeye anaamini kwamba anahitaji amalize sentensi ya ili uelewe. Umenielewa? Wangapi wamenielewa nacho? Kuna mambo mengine uhitaji ujitetee sana. Mimi nakuelewa. Yaani ukishaongea tu nakuelewa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Na moja ya kitu ambacho unahitaji uwe nacho hata ukiwa kwenye ofisi ni kuelewa haraka. Hata wafanyakazi wako waelewe haraka. Wabaya waelewe haraka. Wazuri waelewe haraka. That grace itakusaidia kukaa salama. Watoto wachanga hawanaga uwezo wa kuelewa haraka. Ufahamu wao ni taratibu.
Mpaka anaenda anafanya urafiki na adui, anamwita best. Kuna watu akiingiaga kila ofisi, akikaa na huyo dada siku moja, amepiga naye picha, anamweka status siku moja. Yaani huyu ni best, ni BFF wangu. Mungu amenipa connection kwenye ofisi. Mungu amenipa connection sana. Ni ujinga. Wangapi wamenielewa? Badilisha akili. Acha mambo ya kujidai wewe unaelewa watu haraka, unamfanya rafiki haraka, eti nimeshamuelewa kila kitu. Yaani amenipa ile tu story. Aliponipa ile story, nikaelewa matatizo yake yote. Nikajisikia huruma. Nikamwambia twende ukakae nyumbani kwangu. Kuna watu hutaki kuwakaribisha hata nyumbani kwako. I don't know if you understand. Usiwe na haraka ya fahamu mambo. Take time. Kuna mambo unaelewa, subiri. Kuna mtu ukijidai unajidai rafiki yake, anakuumiza. Kwa sababu una akili ya kujidai, una akili ya nini? Ya haraka. Uwe taratibu, kuna mahali uwe taratibu. Speed iwe taratibu. Uwe na akili ya haraka ila speed. Kuna mambo unasubirishia. Uvumilivu ni muhimu. Moja eneo unahitaji kukua ni eneo la ufahamu. Cha kwanza useme. Nalisema kama mtoto mchanga. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga. Namba mbili, nalifahamu. So mara zote mtu anaongeaga kile alichofahamu. Mtu akiwa na ufahamu wa kichanga anaongea mambo ya kichanga. Linaongea ovyo tu. Hajui huyu ni mkubwa, huyu ni nani, huyu ni kiongozi wangu. Anaongea tu ovyo ovyo. Yaani unajua mchungaji wangu mimi ni mshikaji wangu sana. Mimi sijai kuwa mshikaji wa mshirika yote. Yaani ukimkuta mshirika anasema mchungaji wangu ni mshikaji. Ujuage mshikaji wake huko mjinga huko. Umenielewa? Hautaheshimu, hautakuwa na heshima kwa mchungaji wako kama akiwa mshikaji wako. Kuwa na washikaji wako wawe wengine. Mtu ambaye anakuraise spiritually usimfanye mshikaji. Wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachoongea kinaonesha maturity ulionayo. Namba 3 anasemaje? Anasema nalifikiri. Fikra. Fikra zako zitaonesha wewe ni mchanga au mtu mzima. Kuna watu ukiwasikia tu wanavyofikiri, ukijua fikra zao, kwa sababu hata mpumbavu akinyamaza kimya anaonekana mwenye hekima, ila akifungua mdomo unajua huyo ni mpumbavu. Fikra zako zinapikwa na mentor wako. Na ndio maana mtu akiwa mchanga, kazi ya mentor ni ku-upgrade fikra zako, the way unavyoyaona mambo. Umewahi kuona mtu akimwangalia hivi mtu? I'm sorry, kuna watu watakuwa offended, lakini hivyo Mungu awabariki. Amen. Akimwona mtu amevaa suruali, fikra zake zinamwambia yule ni kahaba. Fikra zinamwambia nini? By the way, siko hapa kudefend mambo ya suruali. Vaa vizuri, vaa pendeza. Umenielewa? Nimesemaje? Vaa vizuri, vaa pendeza, vaa decent. Kwa nini wanaume hawavai suruali za kike? Umewahi kuona mwanaume ameenda pale anasema hizi ni suruali zetu? Kwa hiyo akaenda kununua suruali pale. Suruali ya kike akavaa, akaja hapa kanisani. Au tuseme tu hapa labda suruali moja ya mama. Kijana wangu mmoja aseme, leo mama aseme nimebarikiwa sana, nataka nikupe suruali yako. Utamwangalia mama hivi ananidharau kiasi hiki. Si ndio? So fikra za mtu utaziona anavyofikiri. Akimwona mtu amevaa suruali anasema yule ni mzinzi mwasherati. All right, Jezebeli. Umeona alivyosuka ni Jezebeli. Yaani Jezebeli shetani kabisa majini. I don't know hivi watu wanafikiriaga nini. Mungu anisaidie. Amen. I don't know watu waga wanafikiri kitu gani, lakini kuna aina ya fikra zinaonesha ulivyo mchanga. Umenielewa? Reasoning yako ulivyo mchanga. Yaani wewe umefungwa kwenye context ya tamaa zako. Sijasema mvae uchi. Kanisani sio mahali pa kuvaa uchi. Kanisani sio mahali pa kuonesha maungo vibaya au onesha. No. It is not a place. Umenielewa? Vaa decent.
Hatuko hapa kuhubiri mavazi, suruali hivi. Wewe umeokoka, unajua mavazi ni yapi. Na haya sio ya kuvaa, haya ni ya kuvaa. Haya ni ya kuvaa kanisani, haya sio ya kuvaa. Akili yako tu, utashi wako unakuonesha. Hii suruali ya kati naichomeka, nilivaa hii ilikuwa ni nini? Hii ilikuwa ni tight ya kulalia hii. Unaelewa? Hii tight ya kufulia nguo nikiwa nyumbani kwangu niko peke yangu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hii ni ya kuvaa natoka. Hata kuna suruali wanaume sio za kuvaa. Pamoja na kwamba wanasema sio suruali ni za wanaume. Kuna suruali sio za kuvaa kanisani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa maturity itakuonesha fikra zako. Eti kwani sadaka tuwe tunatoa sadaka nyingi tunamtajirisha mchungaji? Unajua litoto hili linaongea. So mtoto unaanza kumjibu kwa kumfundisha. Sometimes hata watu sio wa kuwakasirikia. Unawapa pesa wachungaji wenu, mnawatajirisha wachungaji wenu, mnawavalisha wachungaji wenu. Nani hapa amewahi kuja akaleta hela ya suti akasema mchungaji wangu kavae? Nani? Kuna vitu ambavyo lazima uwe unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Pattern of your thoughts inaonyesha wewe ni matured or not. Unafikiri nini kuhusu biashara yako? Unafikiri nini kuhusu ndoa yako? Ukioa mtu ambaye ana akili za kichanga, yani nikwambie ukweli, utapata shida. Jamani baby, jamani baby. Amia, kwa kweli mimi I thank God for my wife. Oh, kwa kweli. Yaani niseme kweli namshukuru Mungu. Moja ya vitu ambavyo nina prove siku kwa siku ni aina ya mke Mungu aliyenipa. Anajua cha kuongea, wapi pa kuongea, namna gani aongee. Na anajua kabisa hapa nikiongea hivi, nikifanya tu hivi, anajua mume wangu hataki. Umeelewa? Kuna fikra anakupa, unajua mke wangu anafikiria. Moja ya kitu ambacho nakuombea mwanamke, last time nimefundisha, ni akili. Pokea neema ya akili. Ukiwa ni mwanamke mwenye akili, utakufanya mwanaume wako kuwa tajiri. Hakunaga bidhaa adimu na mgodi adimu kama akili njema ya mwanamke. Mithali 31 ina prove akili ya mwanamke ambaye anaweza akasababisha mwanaume ajivunie malangoni pa wakuu. Unajua ni sifa nikikaa hapa nilikuwa nasema mke wangu. Mnafahamu mke wangu nyie? Wangapi wananielewa? Nikiona watoto wangu wamekaa wameijaza nyumba, pamoja na mambo yote, kuna akili ya mama iko mle ndani. Mama angekuwa na akili yeboyebo, angekuwa anapita wageni mpaka ni nani? Ni mama. Baba, sisi tunaenda tunaondoka. Lakini ukiona watu wanakaa, wanajaa, wanalala popote, hata nje wakiamua wanalala. Umenielewa? Inaonyesha huyu mama ni mtu wa namna gani. Mwanamke mwenye fikra za kichawi, yaani kila akiongea unajua kabisa ananipa sumu. Umemwona yule rafiki yako mbaya, umemwona yule ni mbaya, umemwona hiki ni kibaya, umeona hiki ni kibaya. Hajawahi kukuambia kipi kizuri, kipi ufanye vizuri ufanikiwe. Akiona tu chochote kibaya. Moja ya eneo ambalo unahitaji ubadilishwe ni fikra. Utasoma Warumi 12. Nafsi iliyofanikiwa ni nafsi iliyofanikiwa kwenye fikra. Kwenye fikra. Kama fikra zako hazijabadilika, haujafanikiwa. So Mungu akitaka akuestablish, atahakikisha una grow spiritually kwenye hayo maeneo. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba leo unisaidie kukua katika wewe. Unisaidie kukua katika wewe. Nijue neno lako. Nijue neno lako. Nisaidie kukaa kwenye maombi. Nisaidie kukaa kwenye maombi. Nisaidie kukaa kwenye mafunzo. Muda wote ninapofunzwa, nisaidie kukaa kwenye mafundisho. Nisaidie kuyaishi mafundisho katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu aliye hai, sitakuwa na akili mbovu, sitakuwa na ufahamu mbovu, nitakuwa na akili njema, nitakuwa na akili njema. Mahali popote uliposimama, paza sauti yako na uombe. Sema, Baba nisaidie kuwa na akili njema, nisaidie kuwa na akili njema, nisaidie kuwa na akili njema, nisaidie kuwa na akili njema. Paza sauti yako na uombe.